Nafikiri hata usajili ambao wanaofanya Young Africans ni usajili ambao umejikita kwa kuiwaza michuano hiyo ya kimataifa. Kwa maana ya ligi ya nyumbani, kwa kikosi ambacho Yanga wamemaliza nacho msimu, kwa opinion yangu nafikiri hata kama wasingeongeza mchezaji mwingine bado angekuwa ni title favorite kwa kikosi ambacho wamechukua nacho ubingwa wa NBC. Lakini kwa malengo ambayo Yanga wako nayo na of course kwa mujibu wa CEO Senzo, kwa mujibu wa Rais Engineer Hersi, Yanga hawajafikiria makubwa sana kwenye michuano ya kimataifa. Wanataka kuishi kwenye uhalisia kwamba lazima twende taratibu taratibu, project yetu hiyo inakwenda taratibu taratibu. Ikitokea fluke wakapenya mpaka mbele it's okay, lakini lazima waset target ambazo zina uhalisia. Msimu uliopita Yanga walishiriki michuano ya kimataifa na walitolewa kwenye hatua ya awali na Rivers United. Kwa hiyo hapo unakuja kugundua malengo ya Yanga ni kwenda kwenye group stage na kuhakikisha kama wanaweza wakafuzu kwenda robo finali. Yanga hawawezi kuset malengo ya nusu finali au malengo ya kuchukua ubingwa. Itakuwa ni kuwalaghai tu wanachama wao na kuendeleza zile propaganda za mpira wetu, lakini kiuhalisia kwa kile ambacho Senzo amekizungumza, rais amekizungumza, unaona target kubwa ya Yanga ni kupata ile michezo 6 ya kwenye group stage, alafu wataangalia kama wana nafasi ya kwenda robo finali. Hayo ni malengo ambayo yana uhalisia ndani yake, na hata usajili ambao wanaofanya hawa kina Kambole, kina Gael Bigirimana ni aina fulani ya wachezaji ambao unafikiria wanaweza kwenda ku add value kwenye kikosi cha Yanga na waka add quality kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu kama unazungumzia uzoefu, yes, Kambole ana hiyo experience, ni mchezaji ambaye ameshacheza kwenye viwanja vikubwa dhidi ya wachezaji wakubwa, wapinzani wagumu, kwa hiyo anajua nini inahitaji kushinda mechi ya michuano ya kimataifa. Gael Bigirimana anaweza asiwe na profile kubwa sana kwa soka la nyumbani, lakini he's one of the best player ambaye ameingia kwenye ligi yetu. He's one of the best kwa sababu changamoto pekee ambayo itamsumbua Gael ni majeruhi, lakini when anakuwa fit bado ni mchezaji hatari sana, mchezaji bora sana kucheza kwenye ligi yetu. Mimi nilipata bahati ya kufuatilia mechi ya Burundi na Cameroon ambayo ilichezwa Benjamin Mkapa, na Gael alikuwepo kwenye ile mechi. Alikuwa na kiwango kikubwa sana against top players wa Cameroon ambao wanacheza kwenye top league sasa hivi, lakini alikuwa kwenye kiwango bora sana, hakuonyesha kuwa na dalili yoyote kwamba kiwango chake kinaelekea mwisho. 28 amecheza mpira Tanzania ni kitu kizuri kwa ligi yetu. Kwa hiyo hata Yanga ukiwatazama wana focus kwa add hiyo value kwenye kikosi chao, kutafuta siku hata unamkosa Yannick Bangala, unajua kuna quality nyingine kwenye benchi inaweza kuja kufanya jambo. Kuna siku unamkosa Aucho, unamkosa hata Mayele, lakini unajua kwamba kuna quality ipo kwenye benchi inaweza kuja kuleta changamoto. Lakini pia unasaidia kuboost performance ya wachezaji ambao wapo, kwa sababu kwenye michuano ya kimataifa unahitaji kuwa na wachezaji ambao wako tayari kiakili, kimwili na kimbinu kwa zaidi ya 80% kushinda mechi, na sio mchezaji mmoja. You need a team kuwa na standard hiyo. Kwa hiyo timu unaipandishaje hapo? Ni kuongeza hizi quality. Mtu akikaa akiona nafasi yangu mtu anaweza kuja kuichukua, then ataongeza jitihada, atajitunza vizuri muda ambao sio wa mazoezi, na mnaweza mkaachieve kitu kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo naelewa Yanga focus yao hasa kwenye michuano ya kimataifa iko wapi kulingana na usajili wanaofanya.
ALLY Kamwe, nikisalia katika hapo hapo usajili ambao Yanga wameufanya, umezungumzia kwamba hawa waliokuja ni kama wanaweka competition kwa wale waliopo. Sajili za wachezaji ambao ni wa kigeni kwa wazawa ambao tupo nao, unafikiri zinaleta tija katika ligi yetu ya Tanzania bara au zinakuja kufifisha viwango vyao?
Definitely yes, kwa maana ya tija, kwa maana ya kufifisha viwango vyao ni mawazo finyu sana kwa mtu kuyawaza. Kama utakuwa mchezaji mpira, umezaliwa Morogoro, umezaliwa Ruvuma, alafu ukaamini kipaji chako wewe ili kiwe kikubwa, ni lazima Mayele aondoke Tanzania au Enoch aondoke Tanzania ndio wewe una ubora. Kwenye kuwaza positive lazima utamani watu wale waje, then upate mahala pa compete kwenye level kubwa ili na wewe uwezo wako uweze kupanda, kwa sababu Darasa la wajinga linatoa mjinga anayeongoza, halitoi mwerevu. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na wachezaji wote ambao viwango vyao vinafanana alafu tukasema tumefanikiwa. Lazima quality zije, ili tukipata mchezaji bora wa Kitanzania katika ligi hii tunasema yes, this kid amedeserve kuwa bora kwa sababu amecompete dhidi ya watu bora. Kwa hiyo hizi sajili za kimataifa ziendelee kufanyika, na nawapongeza sana bodi ya ligi namna ambavyo wanajitahidi, japo haijawa kwa 100%, lakini wanajitahidi kusimamia kanuni za kuleta wachezaji wa kigeni. Kuna timu zinashindwa ku afford kile ambacho kanuni inahitaji, lakini kuna timu hasa hizi kubwa tunaona wanapambana kufuata kanuni ambacho inahitaji. Lazima mchezaji wa nje awe anacheza kwenye national team yake, awe ameperform kwenye ligi msimu uliopita. Ni vitu ambavyo lazima timu zisitazame. Kwa hiyo tukiendelea hivyo, ina maana tutaingiza quality kubwa kwenye timu yetu. Then hawa wachezaji tuliokuwa nao kina Azizi Andambwile. Unajua hata watu wameshangaa kitu kimoja. Mfano Azizi Andambwile na George Mpole ndio mara yao ya kwanza wameitwa kwenye national team. Tena wamejoin na kikosi ambacho kina wachezaji wazoefu kina Samatta, kina Msuva. Sio timu ya CHAN, it's a national team, senior national team ya Tanzania. Lakini kwa hali ya kushtua, they all perform kwenye mara yao ya kwanza wakiwa wanacheza kwenye jezi ya timu ya taifa. Kwa nini wameperform kwa mara yao ya kwanza wakiwa wanacheza kwenye jezi ya timu ya taifa? Ni kwa sababu ya competition ambayo wanaipata kwenye ligi. Wale wanapambana dhidi ya watu ambao quality yao ipo kubwa. Kwa hata wakienda kwenye national team, kuna standard unaiona imepanda. Kuna ubora unaona angalau sasa hivi mchezaji wetu ana utulivu, anaweza akapiga pasi, anaweza, sababu ndio kitu anachokutana nacho kwenye ligi mara kwa mara, ana compete dhidi ya watu bora. Lakini miaka ya nyuma ilikuwa mchezaji ambaye anacheza labda Majimaji ya Songea ana compete na wenzake katika daraja lile lile, akija national team kwa mara ya kwanza, kwanza anakuwa na kama aibu hivi ya kuzoea mazingira, then majukumu yakishakuwa ya taifa yanakutana na quality kubwa zaidi huko labda wapinzani, kwa hiyo anakuwa hawezi kuperform. Mchezaji mzuri lakini hawezi kuperform. Sasa hivi kuanzia kwenye ligi, competition ambayo tunaipata inatuzalishia wachezaji wazuri kwenye national team, na mfano ni huwa Azizi Andambwile na George Mpole, jinsi walivyofanya kwa mara ya kwanza baada ya kuvaa jezi ya timu ya taifa.
Naam, nikirejea kwa mechi ya mwisho ambayo ilichezwa nadhani ilikuwa ni Julai 2 Arusha pale. Nadhani ulikuwepo na ulishuhudia mechi. Moja kati ya timu ambayo imeonyesha ushindani mkubwa katika fainali za FA ilikuwa ni Coastal Union. Na baada ya hapo tumeona ikifanya sajili za kuuza wachezaji wake katika timu nyingine. Unafikiri chachu ya timu kupata soko la kuuza wachezaji limesababishwa na kiwango walichokionyesha aidha kwa fainali hizi walizozifikia au kwa msimu wa ligi ya NBC Premier League kwa nafasi ambayo wamemaliza wakiwa wanashikilia nafasi ya 6 kama nitakuwa sikosei?
Mimi nafikiri wachezaji ambao wanachukuliwa kutoka Coastal Union ni performance ambayo unaijumlisha kwenye ligi na kwenye michuano ya FA. Kwa mfano, Abdul Selemani Sopu tumemuona kwenye FA akiwa na goli 9, akifunga hat-trick kwenye michezo miwili na mchezo mmoja ukiwa ni ule wa fainali. Lakini watu wanasahau kwamba Abdul ana goli 7 pia kwenye ligi. Yes. Kwa hiyo ukijumlisha hapo ni goli 16 per season. Ni takwimu ambazo unasema huyu ni mchezaji ambaye ameshamachua. Kama ligi yetu top scorer anakuwa na goli 17, maana yake ni kwamba kwa average ya msimu uliopita mfungaji goli 23, kina Meddie Kagere alikuwa anafunga goli 23, acha ya kina Boko. Ina maana katika hii miaka mitano labda average goal scorer ambayo tukiwa naye ni magoli 23 labda. Kwa hiyo kwa magoli 16 huyu mtu ameshakwenda above 70%. Ni mchezaji ambaye anaweza akasajiliwa akacheza timu nyingine kubwa zaidi ya Coastal Union. Victor Akpan, huhitaji kutafuta namba kuona ubora wake, performance yake tena dhidi ya timu kubwa kwenye mechi kubwa. Huko msemo unasema wachezaji wakubwa huwa na tabia ya kujionyesha kwenye mechi kubwa, na ndicho alichokifanya Victor Akpan. Mechi zote ambazo Coastal amecheza dhidi ya timu kubwa, uliona uwepo wake kwenye pitch, uliona athari yake kwenye mchezo kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wachezaji ambao wanaondoka Coastal Union, it's about performance ya msimu mzima. Hata Amani Kiata ambaye amekwenda Dodoma Jiji, najua alishindwa kuperform akiwa na Namungo, wakamtoa akaenda Coast. Ameweza ku maintain vizuri performance yake kutoka mwanzo wa msimu mpaka mwisho. Then amekula mkataba. Kwa hiyo Nafikiri ni performance na kuna sababu sasa ya kuanza kuwapongeza Coastal Union kwa sababu wamechagua kile ambacho ni sahihi na kina uhalisia kwa klabu yao. Coast kusema kwamba wao ni title contenders ni uongo, kwa sababu ya inaweza ikatokea kwa fluke, lakini kwa sababu za kimpira huwezi ukasema Coast ni title contenders. Wamechagua mahala sahihi kwamba sisi tutakuwa selling club, na ndivyo ambavyo timu nyingine hata barani Ulaya zinafanya. Ni nyakati hizi nafikiri Southampton wameacha kutoa wachezaji kwenda timu kubwa, lakini selling club zipo. Leipzig wanafanya hivyo, Salzburg wanafanya hivyo. Ziko club ambazo zinajua hatuwezi kucompete. Kwa hiyo tufanyeje? Turudi chini, tu recruit vijana wazuri, tutafute kocha mzuri wa train, then tutafanya biashara. Ndio maana sasa hizi Coast ukisikia mchezaji anaondoka unaanzia milioni 100 kuzungumza, kwa sababu ya kile ambacho club imekitarget na kuamini kwamba tukavuna kutoka hicho. Kwa hiyo wanakosa ubingwa, lakini kwa wachezaji wawili wameingiza milioni 200. That's business brother. Huwezi ukasema viongozi wamefeli. Mguto na kamati yake ya utendaji ya Coastal Union wamefanya kazi kubwa sana kwa hii misimu miwili, kwa maana ya kufanikisha kile ambacho club ilijiwekea kama malengo yake.
Naam. Sajili za Simba ambazo zinafanyika kwa hivi sasa na tunataraji kufunguliwa tena mchezaji mwingine majira saa 7 kama ambavyo wao walikuwa wameripoti.
Ameshafunguliwa tayari.
Ameshafunguliwa tayari. Sijapata nafasi ya kumfahamu Nasoro Kapama.
Ni Nasoro Kapama.
Naam, mpaka sasa naweza nikasema ni sajili 4 ambazo wamezifanya. Hizi sajili ambazo Simba wamezifanya mpaka hivi sasa unaona zikienda kutengeneza kikosi imara cha Simba ya misimu minne ambayo imepita, ambayo hivi sasa haijafanya vizuri katika ligi ambayo imetamatika. Na vipi kwa upande wa kimataifa, inakwenda kuvuka stage ambayo yenyewe imeifikia au itagotea pale pale ambapo huwa inaishia?
Kwa maana ya Simba ulioizungumza ambayo ilidominate mpira wa Tanzania kwa misimu minne, Simba ambayo iliperform michuano ya kimataifa kucheza robo fainali mbili kwenye misimu hiyo minne, kwa usajili ambao wanaofanya, it's a no kwa upande wangu. It's a no kwa sababu tunajaribu kuangalia daraja la wachezaji ambao walikuwepo na peak zao. Wanaweza wakawepo and then peak yao ilikuwaje. Ndio kuna wachezaji inatokea kwenye maisha yao wanafika nyakati wanafika kwenye climax kabisa ya ubora wao, yani wako pale juu, yani pale kile wanachokifanya kina turn kuwa dhahabu. Mchezaji kama Luis Miquissone naweza kubeti kwa Moses Phiri anaweza kuwakumbusha Simba kuhusu Luis Miquissone, lakini huwezi kumpata Luis Miquissone kwa Moses Phiri. Anaweza kuwakumbusha aliyokuwa anayafanya Luis Miquissone hasa kwenye michuano mikubwa, lakini huwezi kumpata Miquissone 100% kwa Moses Phiri. That's why Simba wanapambana bado kuitafuta saini ya Luis Miquissone tena arudi kucheza, kwa sababu it's hard kupata quality ile katika peak ambayo alikuwa nayo. Tunazungumza peak performance ya Meddie Kagere, tumezungumza goli 23 kwa msimu. Tunazungumza peak performance ya John Bocco, peak performance ya Chris Kope Mutshimba Mugalu, wachezaji ambao wanakimbizana kwenye kiatu cha ufungaji bora. Simba per season wanafunga 50 plus goals, 60 plus goals per season, na yanatoka kwenye mstari tu ule wa mbele, watu wanne wanaocheza juu. Inafikirisha mtu akikwambia kwamba sajili hizi zinaweza zikafikia pale. Kwa lugha ya mpira, kwa ambao tunaamini mpira bila propaganda, it's a no. Hawa wachezaji waliokuja ni wazuri, but sio direct replacement ya hawa ambao tunasema kwenye misimu minne walifanya vizuri. Wanaweza kuwa wazuri, lakini itahitaji muda, kwa sababu mtu kama Nasoro Kapama, it's the first time anacheza timu kubwa. Kuwa mchezaji mkubwa na kuwa mchezaji wa timu kubwa, kuna mstari mwembamba sana umetofautisha hapo. Unaweza ukawa mchezaji mkubwa na ukashindwa kuperform kwenye timu kubwa kwa sababu ya mahitaji ambayo timu kubwa iko nayo. Nasoro Kapama anaweza kufanya makosa akiwa na Kagera Sugar na nobody atauliza, nobody atampressure zaidi ya mwalimu wake tu Francis Baraza kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini ukija Simba Sports Club ukafanya kosa leo Litakuhunt mpaka unamaliza msimu kama hautairekebisha. Namkumbuka Adamu Salamba mechi yake ya kwanza akiwa anacheza Simba, nafikiri ilikuwa ni kwenye Simba Day kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Alitaka mkwaju wa penalty akaupiga akaupaisha ule mkwaju wa penalty. Ile kitu ilimhunt sio tu kwenye maisha ya Simba, it's a career. Mpaka leo Salamba anajitafuta kurudi Salamba ambaye alikuwa anacheza Lipuli last time. Lakini kwa hiyo nafikiri ni wachezaji wazuri, lakini ukifanya comparison mpira utaongea kwenye lugha yake. Ukifanya comparison ya peak performance ya hawa ambao wamedominate hiyo miaka 4, mpira utaongea lugha yake. Mtu anaweza akakushambulia, akakutukana, akakubeza, lakini mpira una lugha yake ya ukweli ambayo unaonekana uwanjani. It's a time ambayo itakuja kuzungumza vitu vyote. Muda utatuambia vitu vyote, lakini lugha ya mpira ni ukweli na huwa inaonekana kiwanjani. Habib Kiombo is one of the best kid ambaye tuko naye Tanzania. Toka akiwa Mbao, Singida, mimi namkubali sana. Na Habib toka anakwenda Mamelodi anarudi, lakini mimi nimemtazama Habib Kiombo akiwa Mbeya Kwanza last season, amefunga goli 5-6 kama sikosei, na aliingia katikati ya msimu, alisajiliwa lakini hakuanza na timu. Michezo michache lakini ana magoli mengi. Lakini when it come to analysis ya kutafuta ubora wa Habib Kiombo kwenye hizi 6 goals au 5 goals ambazo amefunga akiwa na Mbeya Kwanza, ni goals ambazo sidhani kama unaweza ukazipata kwenye mechi dhidi ya Zamalek, mechi dhidi ya Al Ahly, mechi dhidi ya AS Vita labda au TP Mazembe. Utaenda kuzipitia na wewe na kila shabiki wa Simba ambaye anafuatilia mpira anaweza kupitia pia magoli ya Habib akiwa Mbeya Kwanza, yapo YouTube kwenye page ya Azam TV, unaweza ukaangalia tu kujiridhisha. It's not kind of goals ambazo timu inatengeneza, ni aina fulani ya magoli ambayo unahitaji kwanza makosa ya mpinzani uweze kutumia. Magoli pekee ambayo Habib amefunga na unasema ni individual technique ya mchezaji ni set pieces. Na kwenye haya magoli yake matano, nafikiri magoli matatu au mawili aliyoyafunga ni ya mpira wa kutenga. Ameonyesha ni specialist kwenye mpira hiyo na amefunga. Lakini ukija tena kufanya tathmini ya hii michezo aliyocheza Habib kwenye ligi msimu uliopita, idadi ya free kick ambazo amepiga na alizofunga ukizifanyia wastani wake, unasema no, hauwezi ukasema ni specialist. Unajua sisi mpira wetu umekuwa na shida moja, tunaishi sana kwenye propaganda. Unaelewa, mtu anaweza akafanya tukio moja leo tukamwambia ni specialist, lakini tunasahau idadi ya mipira ambayo anapoteza. Ukifanya ratio yake huwezi ukasema this man is specialist kwenye. Kuna wakati fulani niliwahi kuingia kwenye mjadala mzito kidogo na Saidi Ndemla, nikamwambia watu wanasema wewe ni specialist wa kupiga kutoka nje ya 18, lakini per season unapiga mashuti let's say labda 30, alafu unafunga shuti moja, people wanakuita wewe specialist. You are not a specialist. Nenda kwenye uwanja wa mazoezi, ka train zaidi, nenda kajiimarishe zaidi shabaha yako. Kuna siku utasema ni specialist kwa sababu ulikuwa uko pale kwenye wastani mzuri wa kupata na kukosa. Kwa hiyo nafikiri Habibu anaweza akapata nafasi nzuri ya kukua career yake kwa sababu anakwenda kufanya kazi na benchi la ufundi ambao limejitosheleza, atapata mahitaji mazuri kama mchezaji, atalipwa kwa wakati, atasafiri vizuri. Unajua kuna factor nyingine ambazo zinamfanya mchezaji wa Mbeya Kwanza ashindwe kuperform za kimpira, ya sababu za kijiografia pia ambazo tuko nazo. Kwa hiyo huku atapata vizuri na ni sehemu nzuri ya kukua as player. Lakini Simba uniambie kwamba yes, sasa tunakwenda kwenye mechi dhidi ya Al Ahly, alafu tunasema Habibu anaweza inahitaji kusubiri na labda anaweza akafanya vizuri, lakini kwa opinion yangu itasalia kwa fluke, na kwa maana ya performance yao ukifanyia tathmini vizuri, ni mchezaji ambaye hii deal yake ya Simba ndio itakwenda kumkomaza vizuri. Yaani labda Habibu anaweza kuja kuinufaisha Simba season inayofuata, season hii akaandaliwa vizuri kuwa mchezaji mzuri. Na hata siamini kama Simba wana consider kama Habib ni first choice striker kwenye timu yao. Anaweza kuwa second choice striker au third choice striker, lakini naamini Habib kwa lugha nzuri ni kwamba anakwenda Simba sasa kujitengeneza vizuri kama mchezaji ambaye amekamilika, alafu Simba aje kunufaika naye. Kwa hiyo Kwa huu usajili ambao wanaofanya compare na ule ambao umeuliza wa misimu minne, it's no kwangu kwamba
Kwa hiyo hapa tunaweza tukasema kwamba wanahitaji muda wa ziada wa kujitayarisha au kukiandaa kikosi zaidi. Lakini hapo hapo nirudi kwa upande huo wa Simba kwamba tunafahamu wametambulisha kocha Zoran, lakini anakuja kutengeneza timu ambayo kuna wanaondoka na wanaoingia, kwa kuna kazi ya ziada. Unafikiri katika msimu huu mmoja anaweza kuaminisha mashabiki na wadau wa soka kwamba timu inaweza ikapata matokeo ambayo wao wanahitaji?
nilikuwa nazungumza na kiongozi mmoja wa Simba nikamwambia kitu cha maana ambacho mnatakiwa mkifanye kwenye hii pre-season sio kuanza kusajili, ni kocha kuanza kufika kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu kuna wachezaji wako Simba ambao watu wengi tunaamini viwango vyao vimeisha, lakini mimi naamini kuna pati fulani ya matatizo ya kiufundishaji ambayo walikuwa wanayapitia wachezaji chini ya Pablo yaliyofanikia performance zao kudrop. Kikosi cha Simba ukikichukua kwenye wale 11 wanaoanza, sijui kama kuna mchezaji ambaye performance yake ilipanda 90% akiwa chini ya Pablo. Wengi wa performance zao zilikuwa zina drop. Wengi waliopanda hawakufika 90%, it's 60% ambao performance zao zilipanda. Kazi ya mwalimu sio tu kutafuta alama tatu, lakini pia kuhakikisha wachezaji wako performance zinapanda na zinakuwa na consistency nzuri. Sasa Pablo, wachezaji wengi walikuwa wana drop performance zao, wengi tu. Hata Kanuti ambaye Simba walimchukua sio Kanuti ambaye amemaliza nao msimu. Pape Ousmane Sakho amekuwa na grafu yake ni hivi, hana consistency, yes. Pressure ilipokuja akapotea, pressure ilipopotea akaanza kuonekana. Kwa hiyo ukifanya analysis vizuri utagundua tunawahi haraka sana kuwalaumu hata mastrika wa Simba. Tunahitaji mwalimu mwingine aje kwenye uwanja wa mazoezi, tuone coaching style yake, tuone uwezo wake wa kupandisha morali ya wachezaji, then yeye ndio atasema sasa, jamani, kwa hii timu niliokuwa nayo na hawa mlioniongezea, nahitaji mtu mwingine mmoja au nahitaji watu hawa hawa, mimi nakwenda nao vitani. Kwa hiyo mimi na trust sana kwenye mwalimu kuwahi kwenye uwanja wa mazoezi kabla Simba wajiendelee na hizi fujo za usajili. Huenda wakaacha wachezaji ambao ni wazuri na wakawaacha kwa sababu ya ripoti ya mwalimu aliondoka kwa wachezaji wa ndani. Lakini walichokifanya ndio ukweli ambao uko hivyo. Chukua wachezaji wa ndani wa Yanga, alafu nitafutie mchezaji wa ndani ambaye anamzidi ubora mchezaji wa ndani ambaye yuko Yanga, hata ambaye anakaa benchi. Kwa mfano, saizi ukiambiwa utafute fullback wa kulia wa ndani bora, utasema kuhusu Shomari Kapombe, utasema kuhusu Shomari Kibwana. Hautakwenda mbali sijui kumtafuta Datius Peter sijui nani, utasalia kwa Shomari Kapombe, Shomari Kibwana. Kapombe yuko Simba, Kibwana yuko Yanga. Why Yanga waumize kichwa kumtafuta Datius Peter wakati tayari wanaye Shomari Kibwana kwenye timu yao? Hauwezi ukafanya hivyo. Kuota kuzunguka Mwamnyeto, Dickson Job, ukiambiwa utaje saizi wachezaji wazawa wazuri, hawa ndio wanaanza pia kwenye national team yetu. Kwa Yanga kwa nini wazunguke kutafuta center back mwingine, labda sijui Oscar Masai sijui nani, wakati hao hawajaweza kufika ubora wao ambao wako Yanga. Kwa hiyo ukiangalia local players ambao wako Yanga ni wachezaji wazuri ambao wangeweza kusajiliwa na Yanga tena kama wangekuwa timu nyingine. Kikubwa ambacho tunaogopa kukisema sisi ni kwamba standard ya wachezaji wetu wa ndani imedrop sana last season. Sana, huu ndio ukweli ambao tunaupaka rangi kusema. Standard ya wachezaji wetu wa ndani imedrop mno. Yaani imedrop kiasi cha kwamba unapata shida kutafuta nani ambaye anaweza akaingia kwenye kikosi cha wakubwa na akamtoa mtu. Player pekee ambaye loko unasema baba angeweza kucompete labda Abdul Selemani Sopu labda, lakini ukija kuangalia Yanga kwenye wings ambazo anacheza Sopu, wangemtumia Sopu kama plan B, asingeweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja. Kama tayari Yanga wana kina Moloko, wana kina Kambole au wameleta au sijui kina Aziz Ki wanakuja kwenye offensive line, ungemchukua Sopu na kumfanya backup ya hawa watu. Kwenye hiyo backup unaye Yusuf Othmani ambaye pia alikuwa bora biashara wakati unamchukua.
Kwenye hiyo backup unaye Dickson Ambundo ambaye alikuwa bora Dodoma wakati unamchukua. Why ukaspend milioni 150 au na 60 kwa mchezaji ambaye atakuja kuwa plan B yako? Why hii 160 ambayo unayo usijaribu kutafuta mchezaji ambaye ukajipa 100% huyu kwenye Champions League anaweza kuja kuwa na manufaa kwangu? Kwa sababu Champions League hatuzungumzi kuhusu 16 goals za Sopo, tunazungumza kuhusu experience ya kucheza katika hivyo viwanja, experience ya kucheza against top players wa huko. Sopo toka ameanza kucheza mpira sasa hivi unasema ndo amefika kwenye climax yake. Toka akiwa na 17 ile ya Gabon amekuwa na graph yake inakwenda inapanda. Sasa hivi amefika mahala ambako unasema yes, sasa hapa tunaweza kuanza kumwamini Sopo kwenye michuano ya kimataifa. Hapa ndani amesha prove, tuanze kumjaribu. Ndio maana Sopo katika maisha yake yote national team akiitwa ni backup katika ubora ambao yuko na, lakini akienda national team ni backup ya kina Msuva, ni backup ya kina Samatta. Haanzi straight. Hata mechi ya mwisho ambayo tumecheza hapa Sopo hakuwa amecheza ile mechi kwa sababu it's a backup kwenye national level. Kwa hiyo kama mchezaji huyu tunataka tuanze kumjaribu tena kwenye national level, tuanze kumpa dakika labda 30 za mwisho, acheze kidogo, aanze kuzoea pressure ya michuano ya kimataifa. Why unasema Yanga amesusa kuspend 160 million kwa ajili ya mchezaji ambaye atakuja kuwa backup kwenye plan yao? Kwa hiyo kwa mahitaji ya Yanga, kwa aina ya quality ya local players ambao wako nao, unawaelewa kabisa kwa nini wameamua kuboresha timu yao kwenye kimataifa, kwa sababu ndiko focus kubwa ya timu ilipo kwa sasa. Kama anatokea local players mwingine akawa bora kuliko Sure Boy, Yanga watamsajili. Kama anatokea local midfielders mwingine akawa bora kuliko Faisal, Yanga watamsajili. Lakini ukitafuta brother kwenye local midfielders bado ubaki na Sure Boy na Faisal. Tutazungumza kuhusu Cleophas Mkandala. Lakini Mkandala ukimweka daraja moja na Faisal utaondoka na Faisal. Sasa why nisiboreshe maslahi ya Faisal nibakie naye zaidi, nitumie tena milioni 100 kumsajili Mkandala? Mkandala atakuja Yanga siku ambayo Faisal atashuka performance yake na Mkandala atakuwa juu. Hapa Yanga wanaweza wakafanya hiyo deal. Na hata Azam once walipoona hawana mchezaji mwenye quality labda ya Sure Boy kwenye kikosi chao, wakaprefer kwenda kwa Mkandala kwa sababu wanaamini anaweza kuja kucheza hapa. Na kwa hiyo ambaye ana Sure Boy hawezi kumtazama Mkandala, ila ambaye hana Sure Boy anaweza akamtazama Mkandala. Kwa hiyo Yanga wanao local players wazuri na wanaweza kuendelea kuaminiwa kwenye project zao na wakafanya vizuri. Tunazungumza hapa kuhusu Habib Kiombo na goli zake 5, tunasahau kuhusu Crispin Ngushi ambaye alikuwa star Mbeya Kwanza wakati msimu unaanza. Huyu Crispin Ngushi ni backup plan ya Yanga kwenye safu ya ushambuliaji. Yupo Mayele, yuko Makambo, it's third choice striker kwenye kikosi cha Yanga, lakini yupo local players anacheza pale. Sasa usitaki kuniambia saizi Yanga wanaye Crispin Ngushi ambao walimsajili akiwa katika piki yake akiwa Mbeya Kwanza, wako naye pale, alafu wakaenda sokoni wakamtafuta Vitalis Mayanga. Utakuwa ni uongo. Kama unaye Crispin Ngushi, acha aendelee kudevelop mchezaji, acha aendelee kujifunza kwa wao ambao wako mbele yake. Siku akishakomaa atakuja kuingia na Yanga watakula matunda ya kumtumia huyu local players.